Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mheshimiwa Zito sasa anafuata nyayo ya mwenzake Tundu Lissu ambaye yuko Ubelgiji kwa matibabu, akisema kwamba anakwenda kuichafua nchi. Wako sawa? Wako sahihi?
Hawawezi kuwa sawa, na wala Tundu Lissu hachafui nchi hata kidogo, kwa sababu na ni muhimu kutofautisha kati ya nchi na serikali. Iwapo serikali inafanya mambo ya hovyo, ikisemwa ni sawasawa kabisa, na hauwezi kulinganisha kuisema serikali na kuisema nchi. Na mimi naamini hakuna Mtanzania ambaye anaweza akatoka nje ya Tanzania akaenda kuichafua Tanzania, isipokuwa watu ambao wako serikalini wanadhani na wanajisahau, wanadhani wao ndio nchi. Hapana, nchi ni wananchi, nchi ni Watanzania. Wao wamepewa dhamana tu ya kuwaongoza Watanzania kwa muda, na iwapo watafunga watu bila hatia, wakionea watu, wakidhulumu watu, wakiwaibia watu korosho zao, iwapo watakandamiza demokrasia, ni wana haki ya kusemwa, na wakitaka wasisemwe, wasifanye mambo hayo ya hovyo.
Hoja inakuja, kwa nini wasemwe nje? Haiwezi likasemwa ndani ya Tanzania jambo hili?
Wanasemwa nje au watasemwa nje na watasemwa ndani. Hakuna mipaka ya uovu. Che Guevara alisema kwamba mtu ambaye ni comrade wake, ni rafiki yake, ni yule ambaye inamuuma iwapo kuna uvunjifu wa haki mahala popote duniani. Ndio Che Guevara alivyosema. Kwa hiyo haki ni jambo ambalo halina mipaka, haki ni popote pale. Ndio maana sisi kama chama, unasikia tukisikia kuna jambo Palestine, tunawasemea Palestine. Ukisikia kuna jambo Western Sahara, tunawasemea Western Sahara. Ukisikia kuna jambo huko Asia, sijui kuna watu ambao wanakimbia kama wakimbizi kwenda Bangladesh na kadhalika, tunasema, kwa sababu haki haijui mipaka, demokrasia haijui mipaka. Kwa hiyo tutawasema ndani na tutawasema nje, na hata sisi tukiondoka duniani, kama wakiendelea kuwa na uvunjifu wa haki za binadamu, wavunjifu wa misingi ya demokrasia, watasemwa na watoto wetu, na watoto wetu nao wakishindwa kusema, hata mawe yatasema, hata mlima Kilimanjaro iko siku utasema, iwapo haki haitendeki katika nchi.